Yesu alishasema nimewaponya. Yaani ni sawa na huyu mtu ambaye amesamehewa na rais, siku hiyo ya siku ni sikukuu, tamko limeshatoka, halafu yeye asema unajua mimi nimeonelewa, sijui namna gani, naandika barua ya kukata rufaa mpaka kwa rais, mimi nitaandika. Rais anakushangaa, unaniletea barua ya nini? Mimi nishasema umefunguliwa. Mungu ndivyo anavyotushangaa, anasema katika Yakobo, mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kwa hiyo kitu kingine ni mapambano. Mungu ameshamaliza. Sema amen. Mungu ameshamaliza, ni mapambano tu. Waulize watu wa Sinza sasa hivi wanaanza kunielewa kidogo. Lakini wengine walikuwa sema kuna nini? Kuna nini? Hawaelewi. Lakini sasa wengine wanasema mchungaji tumekuelewa. Na sasa tunaona wepesi na vitu vinatoka vinatoka vinatoka. Kaambie hey, unaweza ukakaa miaka nenda rudi, wewe unafikiri unaabudu kumbe bado hujamgusa Mungu. Mengine ni mapambano. Mimi nikawatangazia, mimi ninapojua Chubwa, ninapokuwa najua 95 plus inakaribia 100. Naomba maombi ya vita tu basi, ya mapambano tu. Kwa hiyo shetani amekwenda kinyume na mafanikio yetu wapendwa, na ziko roho amezimwaga. Nikasema juzi, nilisema roho ya mipaka, amekuwekea mpaka, unashangaa, unadunda, unakwenda, unanuru. Tukamwona mfalme Sihoni wa Amori, wakati wana wa Israeli wanataka kupita tu, akasema hakuna kuvuka mpaka hapa, hakuna, rudi nyuma. Ashukuriwe Mungu, aliwapa nguvu akamshinda. Wamemshinda yule, yuko tena mwingine Ogu wa Bashani, naye amesimama vile vile, hakuna kuvuka mpaka. Unafanya biashara, unafanya chochote, unafanya shughuli, shetani ni yule yule jamani, anabaki yule yule, kama vile Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, na shetani vile vile, utendaji kazi wake vile vile, kukuzuia kule kule. Unaona, usifanikiwe. Anajua ukifanikiwa utatoa sadaka, anajua ukifanikiwa utajenga nyumba ya Mungu, anajua ukifanikiwa utakuja kongamano. Kuna ambao ukienda kuwauliza kwa nini hamkuja kongamano, nauli wako sawa sawa, wako sawa sawa. Kwa hiyo tukaiona hiyo, na leo nitakwenda sasa roho ya kukata tamaa. Lakini nimesema ziko roho kama 8. Nilisema siku ile kuna roho ya hiyo mipaka au vizuizi. Leo nakwenda roho ya kukata tamaa, lakini kuna roho ya makosa. Labda niseme sentensi moja moja kwenye kila roho. Roho ya makosa ni roho mtu anashambuliwa na roho, anaamua kitu ambacho kitamgharimu. Hata yani anapumbazwa, hata kama anajua madhara yake, lakini ni roho linamvaa ili ajute mbele. Na wengi hapa tumejuta, hata mimi nimejuta. Mimi naye kuambia sio kwamba maroho haya hajanivaa. Kwanza yanapokuwa uvaa ndio unakuwa mwalimu mzuri zaidi. Amen. Yamenivaa, unaamua yani ili ukosee tu halafu ujute. Hapa nikisema kuna watu ambao wameolewa na waume ambao hawakuwatarajia. Hakuwa yeye, lakini ulikosea tu kidogo, basi unajuta mpaka leo. Inawezekana. Kuna rafiki ambaye umeambatana naye kibiashara, katika mahusiano fulani yoyote yale, unajuta. Ni nini? Maamuzi ulioamua na leo yanakufanya ujute. Ni roho ya makosa. Ndio maana nikasema mtu wa Mungu anatakiwa kuangalia mambo na kutafsiri kwa jicho la kiroho. Kwa jicho la roho ni kwamba hiki kitu namna gani? Mungu ananiambia nini? Mungu ananiambia nini katika jambo hili? Na mbona liko kinyume? Pana adui hapa ndiye anayepambana naye. Roho ya makosa hiyo. Lakini kuna roho za hasara. Roho za hasara, kitabu kimetoka kama utahitaji, maana hizo roho zote nimeziweka ndani. Vimesha toka ingawa vimetoka vichache. Tunaendelea kupiga, lakini nafikiri vilivyotoka vinaweza vikatosha kama kuna mtu, ni shilingi 5,000. Kitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema hili somo kanisani hapa nilifundisha siku 14 na tulikuwa tukimaliza tunakwenda kinyume, tunaharibu hizo roho, tunaharibu hizo roho, na kuna vitu vilifunguka funguka hata kabla ya maombi hatujamaliza. Walipoelewa tu. Kwa hiyo wewe kinaweza kikakusaidia hivyo. Hiyo nilikuwa nimesema ya makosa nimemaliza. Roho ya hasara ni kwamba inataka ikutie hasara. Yaani kama vile Hagai anavyosema, ukipata kitu kama unaweka kwenye mfuko uliotoboa toboka tu, kutia hasara.
Lakini kuna roho ya utasa. Nimesema mambo haya ni kiroho na kimwili. Kimwili kuna ambao wamefungwa ni tasa kabisa yani. Najua zingine ni roho tu, matamko tu yaliyotamkwa. Usipoyabatilisha, shauri la mtesi usipolibatilisha. Ngoja nikwambie, kanisa la kwanza wapendwa, Biblia inasema mfalme yule akamchukua Yakobo akamuua. Baadaye anataka kumchukua Petro. Biblia inasema kanisa likaomba sana. Wangezembea yule naye angeenda na maji, na mwingine angechukuliwa, na mwingine angechukuliwa. Ulipozembea ndio msururu wa matukio yasiyofaa hayo. Shetani anajua umelala. Na Biblia inasema ulipolala, anayepanda mbegu mbaya ndiye alikuja kupanda. Ukilala. Naona. Haya, kwa hiyo roho ya utasa ndio kama hivyo, huzalishi chochote kiroho. Alikuwa anazungumza mwalimu, namsikia hapa kwamba ujitathmini kwamba hivi mimi nimefanya kiroho, nimefanya mangapi yenye tija. Usiwe mtu wa kuingia kanisani na kutoka tu. Tathmini mambo yako, nimeshafanya mangapi? Weka lengo. Humu utaona hiki kitakusaidia sana. Weka malengo halafu yafanye nini? Uyatimize. Nilikuwa namueleza mtu mmoja anasema katika kuandika vitabu nataka kila mwaka niwe naandika vitabu 4. Ni lengo na lazima nitalitimiza. Usifikiri shetani anataka nikikaa tu bila kuweka malengo na kumpinga, anataka niandike. Hataki, kwa sababu kuna atakayesoma vitabu hivi atatoka. Hata isipokutoa wewe, kitanitoa mimi mwenyewe. Sasa na mimi sinaandaa, naandaa na mimi ni la kwangu pia. Sasa neno la Mungu ni zaidi ya upanga huo wote ukatao kuwili. Unakata kule, unakata kule. Hata kama wewe hakitakusaidia, mimi kitanisaidia. Shetani hataki. Kwa hiyo nawekea malengo. Kila mwaka naandika vitabu 4 au malengo mengine. Wiki hii nafunga mara 2, mara 3. Unaona? Usipoweka lengo anakuzungusha zungusha tu pale, anakuzungusha zungusha tu pale. Na hata ukiweka lengo analeta anapinga nimpi. Wapendwa, Daniel alikuwa ameomba na siku ya Biblia inasema from day one, tangu siku ya kwanza Mungu alikuwa ameshasikia maombi yake. Lakini unajua wewe mkuu wa Uajemi alipinga. Anapinga basi. Paka nguvu zingine za ziada zilipojitokeza. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo kunakuwa na utasa, huzai kiroho, ufanye nini, lakini kuna roho za kuchelewesha. Hizo nazo ndizo umechelewa. Zimekuchelewesha vitu vingi sana, huoni fursa. Huoni, hupati. Fursa ni nyingi tu, huoni. Kuna kwa labda na semina za ujasiriamali zina hao kina mama mgonjwa wanazo ni wataalamu na wengine na nini, unakosa hata nauli ya kwenda kule. Kwa sababu nini? Roho ya kuchelewesha inakubana hapo hapo, ukose nauli, kwa sababu ukienda tu ukisikia pale utatoka, inakuchelewesha nauli. Hapo sasa yani bwana wengine, nilipokuwa kiongozi no, nikiwa kanda hivi nafikiri. Kuna jimbo moja sitaki kulizungumza. Na wakati kule majimbo yalikuwa tulikuwa na majimbo 12 sasa. Toka kule mpaka 17 mpaka Mtwara. Jimbo moja sitaki kulitaja lakini liko huko, sio kwetu huko. Yule askofu wake tukitaka kitu kumwambia bwana hivi michango nini na nini, alikuwa anakaa pale anasema yani jimbo langu masikini. Ha! Kila siku bwana jimbo lako lichangie kadhaa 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 kadhaa. Habishi anaondoka tu. Haendi kuhamasisha, haendi kufanya chochote. Akija ukimbana anasema yani jimbo langu masikini. Tukamwambia ndugu yangu naloga jimbo wewe. Unaliloga jimbo wewe. Sisi sio maskini. Tukamsaidia jinsi ya kuhamasisha, kahamasisha, kahamasisha, tukaanza kuona linakuja. Si unaona sasa. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe binafsi ukaanza kuona yani mimi ni maskini. Wenzako wanachangia michango kanisani, ujenzi na hivi na nini, wewe unajihesabu ni maskini. Shetani anakuambia wewe ni maskini kweli kweli, sio mtu wa kunyosha mkono. Kama unataka jaribu uone, ndio utakufa kabisa. Halafu nawe furukuti. Hapana. Biblia inasema aliye mnyonge na aseme nina nguvu tele. Amen. Za kuchelewa lakini ziko za mavumbini hapana. Mngoja leo kwa muda wangu niendelee na roho ya kukata tamaa.
Ila wewe kama utaona vema unaweza ukapata hiki. Hata kama leo hujajiandaa, vipo tu, unaweza kuvipata siku nyingine ofisini kwa secretary. Kipita hapa, secretary, naomba kile kitabu, atakupatia. Sasa roho ya kukata tamaa, leo ndio nataka niende hiyo roho ya kukata tamaa, na ngiuchunga muda wangu pia. Leo tena utanisamehe nikienda mbio mbio, kwa sababu bado ninaendelea kufundisha chuo cha Biblia. Nimesema roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa ni roho inayoshambulia watu wengi, hasa wakati wa changamoto ya kushindwa. Mtu anafurukuta kufanya jambo fulani, halafu haoni mpenyo, akishindwa amekata tamaa. Au kuchelewa kwa majibu ya maombi. Unaomba juu ya jambo lolote linachelewa, unakata tamaa. Mabinti wamekata tamaa kuchelewa kuolewa. Wako wamama ambao wamekata tamaa hawajazaa, na ile roho ambayo nimeitamka kidogo ya utasa imewanasa, imewakomalia kweli kweli, amekata tamaa. Ndugu zangu, hawa tunaongea tu kirejareja, na kwa sababu tuna muda mzuri wa kuingia ndani. Nakwambia hili somo mimi nimefundisha siku 14 hapa. Kwa hiyo huwezi kufikiria ndani ya saa moja masaa mawili ukawa mwingine ataondoka hajaelewa kitu. Ndio maana nikasema basi angalau kama unaweza, lakini maana mimi sitoi vitabu hivi kama kana kwamba nauza. Natamani tu kwa vile nimesema nina mavitabu mengi yananishinda kutoa, ni vitabu angalau vijizungushe vyenyewe. Na wale washirika wanajua kwamba kuna vitabu vingine ninawapa bure ndani. Naam, lakini nao wenyewe niwaambia hiki mnunue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho inamshambulia mtu wakati wa changamoto ya kushindwa, anafanya jambo anashindwa, biashara anashindwa. Mwanafunzi anasoma mara hivi na vile nani, kwa sababu moja ama nyingine anashindwa kufikia viwango alivyo, tayari roho ya kukata tamaa inakuja. Tulikuwa sisi naye moja zamani, nikisoma hapo Mlimani, tulikuwa naye moja. Tena alikuwa ni kiongozi wetu, ni mwenyekiti wa umoja wa wanafunzi waliokoka. Sasa kila siku sisi tunashangaa, kila tukienda pale yeye anapiga garatoni tu gitaa. Kumbe hatuelewi sisi. Ah, mpendwa, Bwana asifiwe. Amen, amen. Vipi kiongozi, unasemaje? Hamna shida. Sisi tunaenda madarasani. Siku ya siku tunaenda kuangalia matokeo. Leo hii wanaleta matokeo kwenye mtandao. Sisi walikuwa wanaweka na wanatuletea matokeo saa 2 au saa 3 usiku, tumeshakula chakula. Kwa sababu kuna watu wengine enzi zetu walikuwa wanajinyonga, anapanda kule juu 7 si wapi wapi, anajidondosha chini. Kwa nini amefeli mtihani chuo kikuu? Sasa yule mpendwa, kumbe masomo ameshakata tamaa. Kazi ya nyumbani imekuja ikaja ikaja ikaja, ameshindwa yeye. Kumbe amekaa tu huku wapi nani bwenini, anapiga garatoni garatoni tu garatoni, anamsifu Mungu tu. Kumbe sio mwanafunzi tena. Tunaenda kusoma matokeo, aya, kiongozi wetu kaferi. Unajua inakuwa aibu hata kwenda kumwambia pole, utaanzia wapi? Kwanza ni kiongozi, lakini majibu yalikuwa yanakuwepo pale pale. Tumejiunga walimu fulani, alikuwa anachukua somo moja inaitwa sociology. Tukaenda kumwambia yule mwalimu, bwana msa nini sasa huyo kuna kitu anaita coursework. Unaandika andika tu, unaandika unapeleka, unaandika unaandika, huyo sio mtihani. Unaandika ni sehemu ya mtihani ndio, lakini ni kuandika. Yaani yule mwalimu alikuwa muungwana kiasi akasema kama kuna anayeweza kumwandikia chakalika, mwandikie mniletee mimi nisaishi. Tulishindwa kwa sababu kilikuwa ni kipindi ambacho na sisi tunajiandaa masomo yako mbele yetu, tunashindwa. Alidisco kudisco maana ni kifupi cha discontinuation, yani alifukuzwa chuo. Nini? Amefika mahali fulani, amefanya nini? Kashindwa. Sasa hana namna, haendelei mbele. Ukishindwa uendelee mbele, huwezi kuendelea mbele. Kwa hiyo hapa nimesema ni roho inayosababisha mtu kupoteza tumaini, kupoteza motisha, hata wakati fulani imani ya Mungu inapotea. Inapotea. Unaona bwana? Na huwezi kumpendeza Mungu bila imani. Roho ya kukata tamaa inaweza kusababishwa na mambo yaliyoharibika. Wanandoa, hakuna furaha ya ndoa tena, yameharibika. Hakuna mawasiliano, kila yani kuna uharibifu huko, familia zimefanya maombi ya muda mrefu bila majibu. Nimesema Lakini pia na kelele za shetani za kukudanganya kwamba Mungu hawezi. Paulo aliwaandikia Wakorinto anasema kuna sauti za aina nyingi na hakuna sauti isiyo na maana. Hata ile inayokuja kukupotosha ya shetani, shetani ana maana hiyo kwamba nataka ni muondoe kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo wewe ndio wa kuchambua sauti hii inayoisikia, je, inanisogeza kwa Mungu au inanipeleka mbali na Mungu? Ni wewe, ni mimi. Lakini sauti ni nyingi na zinaweza kuwa sio sauti kama unavyosikia sasa hivi, zingine zinachimbuka toka ndani. Kwa hiyo zingine zinakuambia huwezi wewe, halafu nakata tamaa, wewe huwezi, angeweza fulani, angeweza fulani. Wengine unawaona, lakini wewe inapokuja kwako sana, nataka wewe ubaki hivyo hivyo, huwezi, anakuambia huwezi. Roho ya kukata tamaa inaweza kusababishwa pia na majaribu ya muda mrefu bila suluhisho, kama vile kukosa ajira, ugonjwa wa muda mrefu, nimesema kukosa mume au mke, na matatizo ya kifamilia, kukataliwa na watu au kuachwa. Kukataliwa na watu au kuachwa. Kuna yani wengine inaweza kawa ni familia kabisa, lakini wewe wamekutenga. Unatengwa na wanafamilia kabisa. Huna kibali. Nitaongea kama muda utanusu kwa habari ya kibali muda mchache ujao. Dalili kwamba umevamiwa na roho ya kukata tamaa ni pamoja na kutokuona sababu ya kuendelea kuishi. Wengine wamejaribu kujinyonga, mpendwa. Roho hilo ikikuvamia ya kukata tamaa, dalili zake ni kule kuhisi kama unataka kujinyonga. Kuna mpendwa mmoja kanisani hapa aliniletea mtu na mtoto wake. Tuende kwa mchungaji, tuende kwa mchungaji. Mara kamleta. Siku ile tulikuwa na ibada ndefu fulani, tulikuwa na mgeni fulani. Kaenda mpaka karibu saa 8 ibada. Lakini yumo tunamaliza, anaingia ofisini, amekuja na kabinti kake pale. Wakanieleza ni binti mdogo tu. Ni msomi, ni kijana mdogo miaka 15, 10 ngapi na anasoma huko. Lakini amevamiwa na roho ya kukata tamaa na amejaribu kujinyonga. Nikamuuliza umejaribu mara ngapi? Akasema sikumbuki, labda mara 8. Lakini kila anapojaribu Mungu ni mwema, anamokoa, anamokoa, anamsaidia. Nikamwambia wewe huwezi kuona kwa nini Mungu anakuponya, analo kusudi. Yule mama kwanza alikuwa Muislamu, baadaye alipoolewa katika kanisa na Mromani Katoliki, amebadili dini kwa maana hiyo, lakini naye hajaokoka. Nikamwambia mama, mimi hapa ni kiroho tu, ni mambo ya kiroho. Nimeanza kumwombea mapepo. Nikamwambia si nilikwambia? Nikamwambia mpelekeni kule, wanaendelea kuomba. Yametoka. Wiki iliyofuata anakuja namwambia unajisikiaje? Sasa mchungaji katika binti, najisikia mwepesi raha. Unatamani tena kujinyonga? Akasema hapana. Nikamwambia hamna mtu yeyote mzima anayetaka kufa. Hayupo wapendwa, mtu asikudanganye. Hayupo. Ukitaka kujua kwamba hutaki kufa, ndio maana ukianza kunywa na makunyanzi kunyanzi, una makeup, unaweka, unaongeza, unaongeza. Ndugu yangu, umri umeshaenda tu. Lakini kule kujikoboa kufanyaje ni kusema Bwana, mimi unajua ni kijana sifi. Nikana kwamba nasema mimi bado nimo, hamna kufa hapa. Pamoja na urembo na nini na kadhalika. Kwa hiyo dalili mojawapo ni nini? Ni hiyo nimesema kwamba unakosa sababu ya kuendelea kuishi. Yaani huoni sababu kwa nini uishi. Kuhisi kwamba hakuna kinachowezekana tena. Kuna mtu anafika mahali fulani anasema kwamba hakuna kinachowezekana. Nimejaribu, nimefurukuta, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo unabaki vile vile, hutii bidii ya kunyanyuka. Unabaki vile vile. Mimi nakwambia, maadamu nakula, unavaa, unaona basi. Yaani maisha yako wewe ni hayo, kula, kulala, kula, kulala. Sasa hiyo sio maisha, kula, kulala. Kwa sababu uko totoro. Amesha kukanyaga shetani, hakuna unachojibidisha, unajua. Hizo ni dalili. Dalili nyingine ni kukosa hamu ya maombi. Aliyekata tamaa haombi, ataomba nini? Kesha kata tamaa, ameshaombewa, ameshazunguka makanisa mbalimbali. Alikuwa kwa Chubwa, ameenda kwa mgonja. Alikuwa kwa mgonja, Mara ya kwanza atajitahidi kwenda makanisa yetu, ataenda kwa mgonjwa, ndio maana anatamka vyo kwa mgonjwa, ataenda kwa Firi, ataenda kwa Zakaria, ataenda hivi, yani hivi. Ataona bado, ataruka ukuta. Ataruka ukuta. Mimi hapa nilipasua pasua yani huwezi kuamini bwana. Sijui tena siku ile sikufundisha, nilizungumza tu juu juu tu fulani fulani kwa habari ya imani potofu. Nimeshangaa niko ofisini mle ndani, waliniletea machupa. Walileta machupa ya mafuta ya nini ya nini na nini na nini. Nikachoma moto. Na tunamshukuru Mungu wale ambao walikuja na mafuta, tena wengine wanasema hatukupona. Tulipoomba wamepona. Tunashukuru. Mimi nikamwambia Mungu yuko hapo hapo, sema amina. Yuko Mungu hapo hapo wanangu. Anasema hivi, ngoja nikwambie, katika Waebrania 11 anasema haiwezekani kabisa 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 kumpendeza Mungu kama una imani. Na Mungu anasema, Yesu anasema kila walipo wawili au watatu kwa ajili yangu, kwa jina langu nipo. Kwa hiyo Mungu anataka tuamini hilo alilosema Yesu. Kwa maneno mengine hapa yupo, sema amina. Hey, hata tena yeye hakusema tukiwa hivi. Wawili, watatu. Yupo. Sasa unapotoka hapa, hata kama hujapata jibu la tatizo lako, jibu la hitaji lako, ukaenda kwake yeye, umekwenda kinyume, hujaamini lile alilolisema na huwezi kumpendeza Mungu. Kwa sababu tunarudi kwenye Yakobo, anasema mtu asiyeamini asifikirie anaweza kupokea kitu chochote, maana ni kama nini wimbi katika bahari linapeperushwa kule, linapeperushwa kule, huku kule. Mtu kama yule asifikiri kama anaweza kupokea kitu chochote. Napotoka Chubwa hapa, mimi ni mshirika, halafu nimeombewa, lakini bado. Nikatoka hapa, hata nikienda kanisa lingine, nisikilize nikwambie, la EAGT hilo hilo, kwa mujibu wa neno la Mungu, Yesu alisema kila walipo watu wawili watatu nipo. Umeenda kinyume, kwa hiyo ataona huyu haamini kama mimi niko hapa. Utakuwa kama yule alikuwa ni mfalme nani, unamkumbuka? Ahazia. Nafikiri ni Ahazia. Alipanda juu pale, akadondoka chini, akavunjika mguu. Israeli. Akaondoka kaenda mbali. Anapoenda Mungu akamfuatilia. Fikiri alikuwa nabii Isaya. Akamwambia, kamwambie ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli unaenda kule, hutapona, utakufa. Huponi, utakufa. Ni sawa na Mungu ninapotoka hapa mshirika kama Chubwa, ni pasta wangu ameniombea, sipokei. Mimi nasema kama sipokei, Mungu anabaki kuwa pale pale, ahadi zake ni amini na kweli. Amen. Ni mimi nijiangalie, kwa nini? Mbona kuna watu wanapona? Humu ndani kuna watu wamepona kansa. Humu ndani wawili au watatu nafikiri. Magonjwa achana nayo mengine mengi tu. Sasa kwa nini yule apone wewe usipone? Yaani Mungu ana upendeleo, anakuja kumponya yule tu, wewe una hapa. Haiwezekani. Nijiangalie mimi, kwa nini? Kumbe nina matatizo mimi. Sasa ni sawa na yule alivyoambiwa. Na mimi nikatoka pale nikaenda, nasema hata kama ni EAGT yangu ile ile, maana unaweza kusema mnaenda kwenye imani potofu ni nani? Okay, siendi kwenye imani potofu, naenda kwenye makanisa ya EAGT. Lakini yeye lile alilosema walipo wawili watatu na mimi nipo, ndugu yangu ninakuangalia sana. Ukitoka tu kwamba tena wengine wamediriki kusema kwamba hakuna Mungu, mimi naondoka kanisani hakuna Mungu. Jamani, aliyeokoka. Halafu unafikiri unampendeza Mungu, utapata kitu chochote kule kweli. Kwa hiyo nikaondoka hapa mimi nikaenda. Na mimi Mungu ataniambia kama alivyomwambia yule, je, ni kwa sababu hakuna Mungu Sinza unaondoka uende kule? Huponi, utakufa. Msife katika jina la Yesu. Amen. Ipishie mbali. Tusipate hukumu kama hiyo kwa kweli. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo nimesema ni kukosa hamu ya maombi. Utaombaje? Maana ulishaomba umechoka. Na ninawaambia wachungaji wengine, tuko hapa mama wachungaji, watumishi wenzangu, tunapoita watu jamani njooni mbele, unaona jambo fulani unataka kuliombea, wengine hawaji. Sio kwamba wenyewe wako vizuri sawa sawa, hawana shida, wana shida lakini wameshakata tamaa. Anakumbuka wiki iliyopita nilienda kuombewa jambo lile lile, sikupona. Huyu mchungaji anaongea nini? Shauri yao wanaoenda ndio wanaosema huko nyuma, waache waende. Yeye haendi, kesha kata tamaa. Maombi, kuhisi kwamba hakuna kinachowezekana. Maombi, hamu ya kusoma neno, hasomi, hawezi kusoma huyu.
Na hivyo na kadhalika. Sasa kimbizana na muda. Oho. Kwa kuwa ni roho moja angalau. Haya. Sasa ngoja mimi nikwambie. Ni nini kusudi la roho hiyo? Kusudi hiyo ya roho ya kukata tamaa. Nimekwambia shetani habahatishi. Habahatishi. Analo kusudi. Hata yule aliyekata tamaa katikati yetu kwa jambo moja ama jingine, nakwambia shetani analo kusudi. Ndio maana anasema usitufanyie masihara. Ukikuta hiyo roho, ni roho. Unajua lingekuwa linakuja tu hivi, hata kama linapeperuka kama karatasi linakufa, tunasema toka pepo. Lakini ni roho, huioni, unaona tu hali fulani fulani, nimekata tamaa. Ndoa imekatisha tamaa. Shughuli zangu za kibiashara zimekatisha tamaa. Mahusiano yangu na nani nimekata tamaa. Hiyo roho ina kusudi. Hiyo roho ina kusudi. Moja, hiyo roho ni kukuondoa katika nafasi aliyokupa Mungu. Ni kufanyaje wapendwa? Kule nyuma mbona msemi ni nini? Au kukuondoa katika kusudi la Mungu. Ndio kazi ya shetani. Anakukatisha tamaa. Analeta roho yako ikuvamie wewe, inivamie Chubwa, nikate tamaa. Nikate tamaa ili iniondoe kwenye kusudi la Mungu kwangu. Mungu, ninashukuru somo nilikuwa nalifuatia la mama Langula hapa. Amesema vizuri, Mungu apendwa ana kusudi na kila mtu. Amen. Amen. Umewahi kuuliza ukapiga magoti ukasema Mungu kwa nini uliniumba mwanamke? Hata mimi sijawahi kuuliza. Kwa nini Mungu ameniumba mwanaume? Mungu ana kusudi. Mama ametuzaa 10, wawili wameshaondoka. Unaona? Mimi bado nipo. Alafu mimi ni wa kwanza. Mungu ana kusudi, kwa nini niwe wa kwanza? Analo. Nisipolijua sitatimiza kusudi. Yuko profesa moja anaitwa Mbena. Alisema hivi, sio kama tutaelewana hapa. Lakini alisema mtu unaweza kufa kabla hujaishi. Mmeelewa hiyo sentence? Mnaielewa? Mtu unaweza kufa kabla afanye nini? Hujaishi. Ha. Sasa unaweza kufikiri, sasa mimi nitakufaje? Si ninaishi kwanza halafu nikifa ndio sasa kuishi kumeisha. Yeye alisema mtu anaweza kufa kabla hajaishi. Nilimuelewa na mimi baadaye. Kwake yeye huyo profesa alikuwa anasema hivi, kuishi ni kutimiza mpango wa Mungu katika maisha yako. Nikamuelewa kwamba kweli Chubwa naweza kufa mimi kabla sijaishi. Haijalishi nina miaka ngapi, 30, 40, 50, 60, 100. Kumbe unaweza kufa na miaka yako 50, 60, 70 kabla hujaishi, kwa sababu hujatimiza kusudi Mungu alilokuletea duniani. Uelewe hivyo. Mungu analo kusudi. Ndio maana anamwambia Yeremia kabla ya kumwe, si mnaelewa hilo? Anapomuonyesha Mungu, Mungu anapomwambia Yeremia kusudi, nenda fanya basi, mimi mto, unaona apology, anaanza kuwa apologetic, nani, kujitetea tetea. Anamwambia we, nilikuleta kwa makusudi wewe. Kabla, anamkumbusha kabla hujazaliwa, sijui hivi. Kabla hujatoka katika tumbo la mama, hivi hivi. Kusudi. Kasome biolojia. Biolojia ni nini? Elimu ya viumbe hai. Elimu ya viumbe hai. Kasome vizuri pale. Umeelewa? Lakini wanasema sisi, yani mimi Chubwa ni mbegu ya baba na yai la mama zimeungana. Na wewe vile vile, sio mimi tu. Tumwache Yesu peke yake. Sasa sisi sio ma Yesu. Tulizaliwa kwamba si kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sisi ni wanadamu, tumezaliwa kwa mbegu ya baba na mama. Amen. Sasa kasome hiyo biolojia vizuri inavyotokea. Wanakuambia katika tone la mbegu ya baba, tone, sema tone. Mmeshanielewa. Wanakuambia mna mbegu za kiume milioni 500. Na ndio maana wewe ukiona unaona kama tone tu.
Lakini wale ukiweka kwenye microscope, kwenye darubini, unaona kabisa kama viluwiluwi vinatembea hivi. Viko hai, vinatembea hivi, vinasaka yai la mama. Sasa mimi Chubwa nawaza katika mbegu hizo siku hiyo ambayo baba na mama wenyewe hawajui ni lini nimetunga mimba, lakini Mungu Yehova Jire Rafa anajua. Amen. Zingine zote katika mamilioni 500 cha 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 ya Chubwa ikakuwa baba ta ikanasa yai la mama. Sio kitu cha kawaida. Sema amina. Na wewe hivyo hivyo. Halafu nikazaliwa nikawepo. Halafu mtu unakaa kiasarasara tu. No, thank you. Sara wanamshukuru Mungu, anajua kumshukuru Mungu ndege. Akanielewa mama Chubwa, akawa hawezi kuwapiga tena. Nikamwambia waache wamshukuru Mungu, ni viumbe wa Mungu. Wewe unasikia kama wanasema chi, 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 lakini wao wanaruga. Kasome vizuri, sina muda ningekuonyesha. Ndege sijui nini na nini wanamsifu Mungu. Ama sio? Mimi kwani mimi nasema uongo hapo? Kwa hiyo wanaweza kuwa wanasema tunakushukuru Mungu, wewe ni mwema. Asubuhi tumeondoka tumeenda sisi kama ni pale Kibaha, tumeenda mpaka kwa Mfipa. Tulizani tutaenda mpaka Chalinze, lakini wewe ni Mungu mwema, kwa Mfipa tu tukapata chakula. Tukala tumeshiba, tukajiangalia tulikuwa 30 40 50, tulipojihesabu jioni ilipofika lazima turudi tukalale tena. Wana nimechagua mti pale nyumbani. Hakuna alitupiga mawe, au labda walipiga mawe tukaona lile jiwe limepita kule. Asante wewe ulitulinda. Hakuna aliyekufa. Utafikiri wanaambizana. Mimi nakwambia kweli, kama haya amekupata kwenye nyumba yako utasikia. Alafu yani amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Wanalala tena usiku hivyo hivyo kila siku kila siku. Mungu anakusudi mpaka na ndege, usifanye masihara bwana. Sasa nimesema kusudi hili roho ya kukatisha tamaa ni kukudhoofisha usifikie malengo, hatima yako. Ningekuwa na muda ningekwambia Mungu anafanya kazi na hatima zetu. Hatima zetu. Ujana, utu uzima, wengine mtu wazima na uzee. Kama hatima yako imeharibika ukiwa mtoto, ndugu, ni hatari. Kama hujafanya kitu ukiwa bado ni mtoto na katika umri wa kati hapa, ukiwa mzee kama mimi ndugu yangu, wewe subiri tu. Subiri tu basi maisha yaishi, lakini hamna namna. Mimi nina nguvu gani mimi nishike jembe tena mimi kwa mfano? Kwa hiyo kama sijatengeneza vitu hapa katikati wala wapi, sina kakibanda, sina nini na nini, iko siku nitakapo wewe wacha mchungaji, nitabaki baadaye ni mimi ni mchungaji wa Sinza, lakini nisikilize hata kama nikiendelea kuwa hai wapendwa. Nitabaki sina chochote cha kuwafaa watu. Unasema kama Yohana tu, wanangu tupendane, tufunge ibada. Sasa huyu mzee ameishiwa na sera huyu. Kuna mambo ya kuangalia. Je, katika hizo hatima nimefanya kitu gani cha kunifaa baadaye? Sema amina, amina. Kwa hiyo nimesema roho hii haitaki ufike kwenye hatima yako, na ikikuvaa msukumo wa kazi unaisha. Kazi ambayo ingekupeleka kwenye hatima ina msukumo unakatika, msukumo unaisha kabisa. Unakuta wewe huko huko tu unazunguka zunguka tu unafanya hivi tu, maadamu umekula umevaa kama nilivyosema, si ndivyo? Hebu tusomee tena mwanangu pale Isaya 37:3. Isaya 37:3. Ikikuvaa namna hiyo hatima yako haipo, hakuna kinachozaliwa, hakuna kinachotengenezwa.
Isaya 37 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa.
Unaona? Ujumbe umetoka kwa mfalme Hezekia, ni mfalme. Unaenda kwa nabii Isaya kwamba mfalme Hezekia anasema hivi, ewe nabii wa Bwana, watoto wako tayari kuzaliwa lakini hamna nguvu, hamna msukumo. Wamama mpo? Wamama mpo? Mnaelewa leba word yenyewe? Si wanakuambia push, nguvu huna. Yaani nguvu zimeisha, ndio maana wengine wanapigwa kabisa, pa, ndio nguvu inaongezeka kidogo.
Kunakuwa hakuna msukumo. Sasa panahitajika nguvu ya ziada ya Roho Mtakatifu, maombi, kufunga, kukesha, ibada za moto moto, kurudisha msukumo huo. Bila hivyo ndugu zangu, hakuna msukumo, hakuna. Aliambiwa hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni roho itakayokutenganisha. Ndio haya. But okay, nini? Kusudi lingine tena nini? Inaondoa alichoweka Mungu ndani yako. Sisi tukiokoka kuna vitu Mungu anawekeza ndani yetu. Usifikiri uko kiasarasara. Unaweza kuona mwingine anachangamkia kusafisha tu kanisa. Tena huyo ndio wa maana kweli kweli. Ni sawa na wale tunao mayaya humo ndani wasaidizi wale. Yaani mimi hapa nini mimi hapa nahubiri nahubiri nahubiri, lakini nikimaliza nikienda nashangaa chakula kimeshakuwa tayari. Ni wa maana. Nashangaa na kama hali palipo vizuri nashangaa. Kwa hiyo hata hapa wewe usimdharau yule anayekuja, yeye kazi yake ni kufuta. Ndio kipawa alichopewa. Kila mmoja wetu amepewa kipawa na Mungu, sema amen. Sasa roho ya kukata tamaa ikimvaa, basi inatamani iondoe alichoweka Mungu ndani yake, akate tamaa. Alikuwa ni mwanakwaya, akikatishwa tamaa na wanakwaya wenzake, kwaya ameachana nayo. Unajua, alikuwa ni mwana WWI kanisani pale, wakimkongoli wenzake. Kuna mambo tu shetani ataleta kumkatisha tamaa. Hahudhurii ibada ya wenzao, ameacha. Na uongo juu, maana shetani akishaanzisha kitu atakudanganya. Ukimuuliza mama mwenyekiti akimuuliza namna gani, yani unajua bwana mimi yani nini sijui 1 2 3. Juzi nimesema tukisema tuna mgao wa hela yupo. Mama mwenyekiti mpige wa mama njoni, unajua yani tuna mneema nini? Kuna mtumishi mmoja amesema atakuwa anagawa 10,000 10,000 tu leo. Yule jamaa yupo. Kwa nini katika jambo lingine kuacha hili la mgao wa pesa haji? Kakata tamaa. Kakata tamaa. Niliwahi kukaribishwa mahali fulani kwenda kuhudumu zamani, nilikuwa bado mwanafunzi wala sijawa mchungaji. Nilishangaa. Tena walinishtukiza. Siku hiyo ya Jumapili wamekuja kunishtukiza. Wenyeji watajua, samahani kwa ushuhuda unaurudia. Kwako wewe usijisikie vibaya. Kwa hiyo mpaka naondoka naenda pale kuhubiri. Nisema Mungu amenishtukiza Jumapili, na ni heshima yule mchungaji. Kipindi kile hakukuwa na simu ya kusema nimpigie mchungaji, hapana leo siji. Nilikuwa mwanafunzi hapo juu. Siku zile nilikuwa nakuja mimi kanisa la Sinza Temeke. La Sinza Temeke. Hapa nilipapenda kwa sababu ni jirani, natembea. Ndio mpaka nikawa mshirika, kumbe na leo pia ni mchungaji hapa hapa. Sasa siku ile nasema nataka kwenda Temeke. Mchungaji tuliokuwa naye kipindi kile amemtuma mzee wa kanisa, mwambie Chuba leo acha tuhudumie. Jumapili umewahi kuona kitu kama hicho? Kungekuwa na simu ningesema mchungaji siji leo naenda Temeke. Na yule jamaa mzee wa kanisa alikuwa Chisoro, wanaomfahamu. Akaigeuza basikeli yake akaondoka. Sasa ameniachia mtihani. Kaambia basi. Moyoni nikasema shauri yao. Wameniambia wao wenyewe. Wao wenyewe wameniambia kwa kurupuka, lakini ngoja nifanye leo langu. Najaribu kupiga kuangalia Biblia tangu mwanzo mpaka mwisho, sioni ujumbe. Na paniki. Hivi hivi sioni ujumbe. Na akasema unajua nimeacha wameanza Sunday school. Mbio mbio nikaja. Tulikuwa tunasalia huko madarasani, shule ya Mashujaa. Nikafika pale, huwa sitaki sana hata leo kuanza kufungua Biblia mbele ya washirika, watasema huyu hakujiandaa nini. Ingawa wakati fulani Mungu anakupa cha kusema, unasema ngoja niangalie na hapa, niangalie na hapa, washirika hawajui sana. Sasa kule nikasema nikajizuia nisiangalie angalie huku. Lakini kila nilipojaribu, maana tulikuwa tunakalia madawati tu kama hapa, nainamisha namna hii, naangalia ki style fulani ili wasinione, sioni neno. Nikasema basi naenda hivyo hivyo, shauri yao. Nikafika hapo nilipopewa na mchungaji nafasi ya kuhubiri, nikiwa nakaribia kuondoka nikapewa neno kabisa. Nilipopewa nikahubiri, nikahubiri, lakini shetani akasema hilo lako. Yaani neno rahisi sana, na mimi nilifurahia kwa sababu ni rahisi sana, halihitaji sijui vitu gani ni nini, ni kulielezea elezea tu basi. Shetani aliniambia hilo lako, huoni kama lilivyo jepesi jepesi tu. Ndugu, nimemaliza, huwezi kuamini. Ilikuwa zile enzi tukimaliza ibada, Bwana asifiwe, ame, haleluya, ame.
Tunasalimiana hivyo. Kwa mkono wa Bwana ni tunasalimiana. Mnakumbuka siku hizi hatufanyi hivyo, lakini kuna kipindi tulikuwa tunasalimiana. Sasa tukasalimiana. Mtu mmoja simuelewi naye akanivuta, hebu njoo. Tumemaliza kusalimiana. Akasema, nimesema wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Mimi ni mchungaji. Akajiita fulani fulani fulani. Mchungaji. Kumbe kulikuwa na mchungaji. Halafu mchungaji akumuita, akamwambia mchungaji mwenzake, ameniita mimi tu. Na mimi leo nitaka kwenda huku nani Temeke sasa. Mimi nikamsikiliza. Akasema lile neno ni langu. Na mimi naweza kuamini lile neno lilikuwa lake peke yake. Kabisa. Kabisa alivyoniambia, nikasikia kunenepa moyoni kwamba Mungu, kumbe ulikuwa kuna kitu unataka kusema na mtumishi wako. Asingesema mimi ningeondoka pale nasema hamna lolote, wamenipotezea wakati wa kwenda Temeke tu. Nakwambia kweli. Lakini nikapata pale vizuri, kajisikia vizuri. Akaniambia unaponiona hapa mimi mke wangu mama mchungaji hajui niko wapi. Wazee wa kanisa hawajui niko wapi. Nimegombana nao. Kwa hiyo nikamwambia mama tu, hebu mimi natoka kidogo, mwambie mzee wa zama ataendelea na kila kitu. Nikimbilie kwa mchungaji wangu rafiki yangu marehemu, kanisa lile tulikuwa na mchungaji wetu wa kwanza anaitwa Kilala. Kilala naye siku hiyo ndio akasema kamuite Chubwa. Naposema huyo leo ni askofu wa jimbo. Aliyekuwa anasema nakimbia kanisa naacha. Naviacha mimi, naviacha. Akasema basi baba, kama Mungu basi ubarikiwe sasa. Sasa ni mchungaji huwezi kusema piga magoti nikuombea, nisikuweza. Mchungaji tena. Sasa basi baba, Mungu akubariki tu hivyo na vile na nini. Na aliendelea kuniita wakati tangu mimi niko pale mpaka muda namaliza, njoo bwana hudumu huku, njoo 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 hivyo. Kwa hiyo roho hiyo inataka iondoe alichoweka Mungu ndani yako, ikukimbize. Leo hii watu wanaacha taraka, eti wanatoa taraka, wanaoana hivi na nini. Yaani sikiliza nikwambie, inamwagwa roho ya kumkatisha tamaa. Anaona mahusiano ya huyu na mimi na yeye, huyu mwana mbona haachi hata hela, hafanyaje? Akija nadai tu chakula. Kwa kweli jamani, mimi ninapo kwetu na mimi narudi, na wengi wametoa na taraka. Hilo ilimvamia nani? Elia. Andika, hatusomi, andika tu, andika. Katika Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Sura ya 19 anza nayo tangu mstari wa kwanza mpaka wangapi huko? Elia. Nisikilize Elia. Biblia inasema kwamba unaelewa habari za Elia. Sasa muda wangu umeisha, bakiza robo saa. Elia Mtishbi. Sema Elia Mtishbi. Nabii yule. Yaani anaweza kushusha moto bwana. Wangapi mchungaji wamewahi shusha moto? Mimi tangu naokoka sijaona moto, labda moto wa kiroho tu ambao hatuoni, tunaona mapepo na nini, huo mwingi. Lakini yule alishusha moto, moto kweli, na kufufua wafu na kutamka, akasema kama Bwana aishivyo hakuna mvua kunyesha hapa mpaka nini? Kwa neno langu. Lakini alikata tamaa wapendwa, roho ikamvamia hiyo, inataka kumuondoa kwenye nafasi. Roho hiyo inataka ikuondoe kwenye nafasi. Ulikuwa mwimbaji, wache kuimba. Ulikuwa unawajibika vizuri, ni mama mchungaji au ni mchungaji. Na wengi wameacha hata makanisa aliyokuwa nayo, kama huyu alitaka kuacha, huyu mchungaji namzungumza alitaka aache, ikiwezekana aende kuanzisha mahali popote pale pengine. Roho hii inafuata tu, roho itakufuata hata kama ungeenda Marekani. Tatizo nilikwambia juzi na Ibilisi anacheza na upstairs uelewa wetu wa neno la Mungu. Hilo ndio analocheza nalo. Huyu anaelewaje neno la Mungu anaelewaje? Kiwango cha uelewa kikoje? Hana nguvu za kunikemea huyu. Hana nguvu za kunishinda huyu. Ngoja nimtwist. Tupa huko, tupa kule, huko, huko. Lakini ukimjua ule mstari upo, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Na katika Warumi anasema kama Mungu yuko pande wetu, nani aliye juu yetu? Katika Yeremia 1:19 anasema watapigana, watashindana na wewe, lakini hawatakushinda, maana mimi Mungu niko pamoja na wewe nikuokoe. Hakuna kusema mimi nahama kanisa kwa sasa sio namna gani.
Sio kwa sababu kuna wachawi wanatembea na nyungo. Ukienda Kibaha watakwenda Kibaha. Ukihama kutoka Kibaha ukaenda Mbweni wataenda Mbweni, popote tu. Ukienda Malawi labda sijaelewa kama mipaka ya nchi sijui territorial nini boundaries na wenyewe mpaka wawe na migration ya kwao sijui. Kama ni humu Tanzania wanaogelea tu. Wanaogelea. Sasa huyu Yezebeli ndiye alikuwa, yani Elia, unaona, ngoja nikwambie, Elia alikuwa ameinuliwa na Mungu. Elia alikuwa ameinuliwa na Mungu katika Israeli kwa sababu Ahabu ilikuwa ni mwaka wa 900 hivi, mwaka wa 900, ni karne ya 9 kabla ya Yesu kuzaliwa. Israeli, Ahabu atawala Israeli, akamoa huyo Yezebeli, alimtoa sehemu inaitwa Sidoni, huko Sidoni akamleta yule mama kule. Ni watu wa nini? Wa miungu Baali, ibada za hizo za kipagani. Ndio yule Ahabu akamwoa, na yule naye alikuwa ni mtoto wa mfalme, mfalme anaitwa Ethbaali. Naona hata jina tu la baba yake Ethbaali. Kwa hiyo alipofika pale katika Israeli, yule mama akaambukiza ubaali katika ile nchi, ikaharibika, ikaharibika. Mungu akasema nitasahaulika katika kuabudiwa mimi. Akamchipua nani? Elia Mtishbi, aliyepinga sana hali ya ubaali hiyo. Lakini naelewa aliposema wale manabii wa Baali wakatwe kichwa, ndiko Yezebeli kakamwambia, kesho muda kama huu na wewe kichwa chako halali yangu. Akakimbia, anakata tamaa, anakata tamaa, mbio mbio mbio. Nini? Roho ya kukata tamaa. Amesahau aliwahi kuagiza moto ukashuka. Anasahau aliwahi kusema hakuna mvua kunyesha, na kweli haikunyesha miaka hiyo mitatu. Hivyo anasahau kunguru walimletea chakula. Yani muujiza ya Mungu ilikuwa bwerere. Halafu unasema mimi nikiona miujiza ndio nitaamini. Hamna. Kusimama kwa Yesu na kuokoka sio sababu ya miujiza, ni neema tu. Bwana siwe sana. Ni wangapi? Mimi hapa nilimwambia mtu mmoja hapa, nilishangaa kweli. Mpaka siku moja amejitapa hapa kanisani akasema, yani bwana, yani mimi nimeokoka, yani mimi Ningekuwa mwepesi, ni gari lake ningelichukua. Gari lake ningelichukua mimi. Ningekuwa ni wale watumishi wengine, ningekuwa na gari matata hapa mimi kwa ajili yake. Na habari zimetokea Dodoma. Yuko mpendwa mmoja anasali sio au aliwahi kusali kwa Mwakipesere pale, ndiye akawa anazungumza habari zake za huyu naye nataka kumzungumza huko. Ndio akasema si mwenda hata Sinza pale. Ukifika nenda kwa Chuba si nenda, akaja ofisini humo ndani. Akaniambia, mchungaji, mimi ni vitu vile sivitaki. Nini? Sitaki gari, sitaki pesa. Mimi nikamwangalia. Nakwambia ningekuwa wale pale ningekuwa na mibunda ya mapesa hapa na gari. Mimi nikamwambia gari la kwako, pesa za kwako. Kwa nini huzitaki pesa? Akasema mimi nilikuwa nimeoa, sasa yule mke tumeshindana. Nikamwambia ni madubwana yale yale, hayataki ndoa, hayataki amani. Dini gani? Anglikana. Kaambia sasa cha kwanza naomba uokoke kwanza. Lakini nieleze kwanza kilichotokea. Anasema mimi nikiwa na gari naendesha, nikifika mahali fulani basi halafu nakuta kama napikwa na usingizi kati kati ya barabara narara au gari nazimika. Sasa mchungaji, twende tukaliangalia, lakini silitaki. Litaniponza. Sasa karibuni wiki mbili zilizopita mimi nimeenda wapi? Nilikuwa natoka Iringa, mlima Kitonga, nyewe mnaofahamu. Pale pale katikati tik imezimika. Halafu kama nasinzia sinzia hivi. Paka nasikia honi kwa mbali. Fu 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 fu. Wengine wanakuja kuambia, bwana wewe vipi wewe? Unataka tupate ajali hapa na nani? Hawaelewi kilichonipata mchungaji. Mimi nalitaka gari la nini? Pesa je? Sasa pesa nazo si nimekwambia sina mke. Kwa hiyo mimi ninaweza nikaondoka nikaenda hapa nani dukani, supermarket. Hivi hivi nipe kile, nipe kile, nipe kile. Huku mchungaji nina shilingi kama 300,000. Sina wewe ukienda huko si unakadiria kwamba hivi vitu nimeshachukua ni vya 300,000 nilionao au 2.5 nini ili baki hata change. Sasa na mimi hivyo hivyo. Kwa hiyo nikienda pale nikiisha hivyo nasema ngoja nitoe, mchungaji nakuta sina hela mfukoni. Kwa hiyo naumbuka. Mchungaji nina hela, ananiambia nina hela lakini sitaki pesa wala sitaki gari. Akasema sio hiyo tu, hata nyumbani naweza kuwa nimeweka pesa pale, halafu sasa kwenye draw pale 200,000 300,000 milioni. Naenda kazini ngoja nichukue, haipo. Mchungaji nimekwambia sina mke, chumba nafunga mwenyewe nina na nini, sitaki hela baba. Anaanza kulia, ni mwanaume, sitaki gari baba, nikuachie gari. Nikamwambia si ni la kwako, sio langu hilo.
Na leo hii utaondoka nalo. Na pesa hizo mwisho, mchezo huu mwisho. Mwisho. Baba, itatokea hivyo kweli? Akasema ngoja nikwambie mchungaji, unajua umewahi kwenda benki? Akasema, benki hata kama sina hela za kwenda pale, huwa naenda kung'ang'ang'a tu. Akasema zile mandhari ya benki pale, sina nyinyi mmeshaenda benki pale. Yale zile decorations za benki zile, CRDB, NBC, sijui nini na nini, wenyewe ndio wenye kampuni ile wanafanya. Na ni Tanzania nzima. Akasema sasa hivi tuko Zanzibar. Wakianzisha, yani zile ni sisi tunakwenda kutengeneza marumaru yale, sijui karani namba 1, tera namba 1, tera namba, ni zile sasa. Kwa hiyo tuna hela, lakini mimi sina raha ya hela. Nikamwambia sasa kwanza okoka. Simesema wewe ni Mwanglikana, okoka. Naondoka kwenye kiti changu pale ofisini. Alikuwa amekuja na ndugu yake, bahati nzuri ndugu yake. Naondoka tu namna hii. Leo ndugu yangu sijamfikia tu, naelekeza mkono namna hii. Alirushwa mpaka kule. Pa! Yule ndugu yake akataka kukimbia, nikamwambia usikimbie. Ndio uponyaji unataka kumtokea ndugu yako hapa, ili arudi na gari yake na fedha zake aziendelee kuziona. Bwana asifiwe sana. Kaomba likatoka mzima. Akajisikilizia kama wiki. Akanipigia sasa, mchungaji naenda vizuri, takuja. Ndio akaja ofisini, sasa mchungaji, nifanye nini decoration kwenye ofisi yako hii hapa nini na nini? Nikamwambia bado. Ndio kwanza tunafikiria kujenga kanisa. Na nyinyi mmeweza kuwa mmeona ramani hizo. Subiri wakati ule ukifika, kama Mungu akikuzungumzia namna hiyo, amekutendea nini, utakuja kutengeneza. Nimemwona kwani mpaka leo tena. Nakumbuka tu siku moja aliwahi kuja hapa, baada ya kumfuatia fuatia, bwana uko wapi nani, akaja sasa, mimi bwana wewe mnajua mimi nilipona kwa mchungaji kule, nitakuja mimi nitakuja. Nilikuwa nasema point sio kwamba ukiona muujiza sijui umeponywa wewe, sijui umefanywa nini na nini, ndio unaweza kusema sasa hapa ni sawa sawa kabisa, hapa hakuna shida. Amna. Yaani hata kama mtoto wako amefufuliwa, alikuwa amekufa, kama huna neema wewe utaendelea kulewa tu kama kawaida, na aliyekuwa amekufa amefufuka unamwangalia vipi? Ni neema. Shetani anataka akuondoe. Huyu hapa, hebu soma sasa Wafalme wa Kwanza 19 anzia na mstari wa 15. Kusudi alikuwa hajalimaliza.
Amina. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanzia mstari wa
Mstari wa 15. Mstari wa 15.
Bwana akamwambia,
Sikia Mungu alivyomwambia Yeremia, nani?
enenda
Elia, enenda rudi njia ya wapi?
urudi njia ya jangwa Dameski.
Rudi njia ya jangwa ya Dameski, wewe usikimbie. Ehe.
Ukifika mtie mafuta Hazaeli,
Mtie mafuta Hazaeli kwanza awe mfalme wa Shamu.
na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa
Mtie mafuta Yehu naye awe mfalme wa Israeli.
Na Eliya mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa anasema lazima yule awa ordain, awapake mafuta. Yeye anataka kukimbia, hajaimaliza hiyo kazi. Lakini nini? Amekata tamaa. Nimesemwa sana, nimekata tamaa. Alisema lile limama Yezebeli, mimi nikiwa nahubiri ujumbe huo nasema yule mwama kama sauti yake tungeweza tukaipima katika vilo, kilo, kama inapimwa ina uzito kiasi gani namkimbiza Elia jamani? Ina tani ngapi? Inataka ina huyu jamani, hatari unajua. Anakimbia, anakimbia, anaanguka, anadondoka. Anakaa chini ya miretemu sio namna gani? Mungu anamwambia unafanya nini hapo? Sema naponya nafsi yangu. Wanataka waniue. Wengine wote wameuawa, nimebaki mimi. Kumbe Mungu amejisazia na wengine. Ndivyo inavyowezekana na wewe umekata tamaa. Leo nimezungumza roho ya kukata tamaa. Kama Mungu anaweza kukusaidia kukipata hiki, sikipigii debe ili kiuzwe. Lakini ninajua wengi tuko chini ya mgandamizo wa maroho. Si kana kwamba tuabudu, lakini mpenyo utaupata nini? Na hapa wala sijamaliza hapa. Ninachunga sana muda, najua sana kuchunga muda. Ni sababu tu ya muda, lakini nilitaka kuzungumza roho hizo zinaleta nini kwetu? Zinatunyima kibali. Kibali. Na hapo ni patamu sana. Kuna wengine vibali vimeondolewa.
Ndio maana wakati fulani yani ndoa imegubikwa na hiyo roho ya kukata tamaa kiasi kwamba mahusiano na mume na mke hayapo. Na wewe huna kibali kwa mume wako tena, anakuachia shilingi 1000 tena una bahati, mwingine haachiwi chochote. Kwa hiyo lazima udili na roho kama hizo. Na juzi nilizungumza kwamba ninyi wenye mimba na wale wanaotarajia kupata mimba, muombe watoto wenu wazae na vibali, wazaliwe wakiwa na vibali. Vingine vibali vinaporwa na adui tumboni, wapendwa. Mimi nakwambia Mungu anasema nimemkubali Yakobo, Esau nimemkataa. Kibali kimetoka pale. Na Esau anazaliwa barabara ya mateso imeshachongwa kwa ajili yake. Mtu wa kukataliwa. Mtu wa kukataliwa. Isaka amezaa Esau, amezaa Yakobo. Unaona? Hana namna nyingine mpaka anauza urithi. Utauza ulivyo navyo nyumbani ndugu yangu na nini ili upate mpenyo, hamna kitu. Huyo mpaka kauza urithi, unajua. Sasa Yakobo ndio Israeli, ndio baba yao wa Israeli. Nani? Huyu naye Esau ndio wa Edomu, wa Edomu. Wa Edomu hawapo mpaka leo duniani. Walikuwa wanakaa kusini mashariki ya Palestina. Hawapo mpaka leo. Kwa sababu walikuja nao kugeuka wakawa maadui wa Israeli. Kwenye karne ya 6 wameanza kupukutika pukutika. Karne ya pili kabla Yesu kuzaliwa, masalia ndio hao akina Herode mkuu. Wakati Yesu anazaliwa, hao ni wametokea katika nini? Ukoo wa kina Esau. Lakini mwaka wa 70 kabla ya nini? Yerusalemu ilipoharibiwa, taifa la Edomu halipo kabisa, halipo, halipo. Kibali. Ukikosa kibali. Tusimame. Tusimame, nimemaliza, nataka tuende kukiri. Hiki uzuri wa kitabu hiki ukionacho, kila mwisho wa kila roho kuna maombi yanayokuongoza. Si kana kwamba hujui kuomba, unajua kuomba, lakini ukitaka kuyatumia waweza kuyatumia. Ndio maana na sisi tunakuja hapa. Lakini hapa nimeacha mambo mengi sana. Nimeacha hasara za roho ya kukata tamaa ziko pale, nimeacha jinsi ya kushinda roho ya kukata tamaa, nimeacha narukia kipengele cha maombi dhidi ya roho ya kukata tamaa. Nyosha mikono namna hii, tumalize. Nyosha mikono tumalize wa mama. Fumba macho, sema, E Baba wa mbinguni, Mungu wa tumaini, Mungu wa faraja, na kushukuru kwa upendo na rehema ambazo ni mpya kila asubuhi. Najua kwa wewe ni mwaminifu hata ninapohisi kushindwa au ninapohisi kuachwa. Leo nainua moyo wangu mbele zako, nakiri kuwa nimeelemewa na hali ya kukata tamaa, hofu na maumivu ya moyo. Ninakataa roho ya kukata tamaa na mamlaka ya roho hiyo isiyotoka kwako. Kwa jina la Yesu ninakemea, ninavunja kila roho ya kukata tamaa, huzuni ya ndani na uzito wa kiroho. Navunja kila mnyororo wa mashaka, hofu ya kesho, hisia za kushindwa. Navunja kila maneno mabaya yaliyonenwa juu yangu, yaliyoleta roho ya hofu. Roho Mtakatifu, na kuomba nijaze kwa amani yako, nijaze tumaini jipya, furaha ya wokovu na nguvu mpya kutoka mbinguni. Unifunze kutazama mambo kwa macho ya rohoni, siyo hali ninayoiangalia. Nakataa kukata tamaa, nakataa kukata tamaa. Najua kuwa wewe Mungu wangu unafanya kazi hata kama sioni. Najua kuwa una mpango mwema juu ya maisha yangu, mpango wa amani, si wa uovu. Naomba sasa nifungulie macho ya kiroho ili nione tumaini la wito wangu. Nipe uvumilivu wa moyo, maombi hata wakati wa mambo magumu. Katika jina la Yesu ninakubali kuwa mshindi, sio mtu wa kushindwa, mwenye tumaini, sio mwenye kukata tamaa. Mimi ni wa kubarikiwa, Sio wa kulaniwa. Mimi ni wa kubarikiwa, sio wa kulaniwa, katika jina la Yesu. Amen. Mbarikiwe. Amen. Asante sana.